Kwa sababu ninataka nifanye kazi kweli kweli. Ninapozungumza hapa, nina imani kubwa nikipata kura na nikachaguliwa kuwa rais, nitawafanyia kazi kwa uadilifu mkubwa, ndugu zangu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, kwangu mimi ni kazi tu. Kwa ndugu zangu wafanyakazi, pamekuwa na maneno yanatembea tembea kidogo, wanasema Magufuli mkali mno. Jamani, mimi mpole, mimi mpole kweli kweli. Kama kulala kwenye madaraja kama Dumila ni ukali, kama kuzunguka unazuia mafuriko yaliyotokea Dar es Salaam mpaka nikaanguka kwenye helikopta na Mungu akaniokoa ni ukali. Kama kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 17,762, madaraja zaidi ya 7,200, madaraja makubwa makubwa yanaendelea kujengwa, ndio ukali. Mimi nafikiri nilikuwa natimiza wajibu wangu. Natimiza wajibu wangu kwa kazi niliyokuwa natumwa. Natimiza wajibu wangu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi, mimi ni mpole sana. Mimi mwenyewe nimekuwa mfanyakazi, nimekuwa mwalimu. Hata mke wangu hapo ni mwalimu wa Mbuyuni shule ya msingi, naye ni mfanyakazi. Kwa hiyo tuko wafanyakazi wawili. Kwa hiyo hakuna cha ukali. Mimi mpole kweli kweli, lakini napenda watu wafanye kazi, kwa sababu hata kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi na asile. Sasa ili kusudi tule, lazima tufanye kazi. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi, na katika mipango ambayo tumepanga katika awamu ya 5, tunataka tuanze kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Ninafahamu wafanyakazi kwa sasa hivi wanakatwa mishahara yao 11% kila mwezi. Mwezi wa kwanza unakatwa 11%, mwezi wa pili 11%, mwezi wa tatu mpaka mwaka unaishi unakatwa 11%. Unapokatwa hiyo mshahara 11% wanaita PAYE. Kama ulikuwa unataka upate 500,000 unajikuta unapata 300,000. Tunataka hii 11% tuishushe, ishuke chini. Tunataka tuishushe chini ili kusudi wafanyakazi wapate unafuu wa kazi zao, na hiyo itasaidia mishahara yao wanayoipata waweze kuitumia vizuri, kwa sababu mshahara unapokatwa bado unahitaji ulipie umeme, ulipie maji, nyumba ya kupanga, upeleke mtoto hospitali, upande daladala. Ndiyo maana mimi rafiki wa wafanyakazi, na bahati nzuri tume ya kupitia mishahara ya wafanyakazi wote Tanzania imeshaundwa, inapitia namna ya kuboresha mishahara ya wafanyakazi. Napenda niwahakikishie, nitakapokuwa rais, hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo mimi ni rafiki wa wafanyakazi kwa sababu ninafahamu shida za wafanyakazi. Lakini ni ukweli, wapo wafanyakazi wachache, na inawezekana ni asilimia labda wanaweza kuwa hata 10 tu, hata 20 Tanzania nzima. Wao hata ukimpa milioni 10 mshahara kwa mwezi bado ataiba. Wale kwa kweli akiharibu Dar es Salaam simuhamishii Mwanza, anaishia hapa hapa Dar es Salaam moja kwa moja. Na hili ni lazima niseme ukweli, kwa sababu sitaki niwe mnafiki. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini nataka niwahakikishie, nawapenda wafanyakazi, nawapenda wakulima, nawapenda wafanyabiashara, nawapenda wafugaji, nawapenda wavuvi. Kwangu mimi ni kazi tu. Na ndiyo maana naweza nikazungumza namna ya kupunguza haya maushurushuru kwa watu wa kawaida, kwa sababu nchi hii tumetengenezewa mazingira mazuri sasa hivi. Gesi tunayo, dhahabu tunayo, almasi tunayo, tanzanite tunayo, masamaki mle makubwa yapo, maziwa yapo.
Kila kitu. Na ndiyo maana nataka mahali ambapo tumefikia sasa tuipalishe kwa juu zaidi katika awamu ya tano. Na ndiyo maana saa zote nasema kwangu mimi ni kazi tu. Na ndiyo maana nawapongeza sana vijana wa Tanzania. Kila mahali nilipotembelea wananisapoti sana, kwa sababu vijana wanataka mambo yafanyike. Vijana wanataka mambo yakamilike. Vijana hawataki mambo kusubiri mpaka kesho au kesho kutwa, wanataka haraka haraka. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, hayupo mgombea mwingine wa urais ambaye atapeleka mambo kwa haraka haraka kama Magufuli. Kwa hiyo ndiyo maana ninawaomba mnichague nikawe rais wa awamu ya tano, nikafanye kazi, kwa sababu kwangu mimi ni kazi tu.